Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya. Natumai una afya njema kabisa. Na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na matopetope. Hilo ndio jina maarufu kabisa, ama jina lingine inajulikana kama mtufufu ama custard apple ama sugar apple, ama scientific name inajulikana kama Annona reticulata. Annona reticulata. Hii ni tofauti na Annona muricata. Annona muricata ni mstafeli, lakini Annona reticulata ni matopetope. Ni jamii moja, ni jamii moja. Na leo tunataka tuangalie faida ambazo hutokana na matopetope aina ya Annona reticulata, ambayo kiukweli haijafanyiwa sana utafiti kama ilivyo Annona muricata, yani mstafeli, lakini nayo inataka kufanya ama inatibu kama Annona muricata, yani kama mstafeli ambayo imefanyiwa utafiti sana na imegundulika majani yake yanapambana hata na saratani na kisukari. Ya hali kadhalika pia Annona reticulata kimaana ya matopetope au mtufufu ama custard apple nayo ni nzuri sana. Kwanza majani yake husaidia kushusha kisukari, yani glucose kwenye damu kwa kiasi kikubwa mno, hasa diabetic type 1 na type 2, kisukari aina ya kwanza na ya pili, inafanya vizuri sana. Lakini pia utibu mafua na kikohozi hasa makali sana, husaidia vizuri sana majani yake, magome hata mizizi hufanya vizuri, lakini unaweza ukatumia tu majani yake. Na pia husaidia kuondoa sumu mwilini, inasafisha sana ini pamoja na figo, yani liver pamoja na kidneys, zinafanya vizuri sana hapo. Majani yake ukichemsha vizuri kabisa ukatumia, itakusaidia kuondoa sumu kwa kiasi kikubwa katika mwili wako. Lakini pia ni kinga nzuri sana ya mwili, inakinga mwili dhidi ya magonjwa ambayo ni nyemelezi kwa kiasi kikubwa, kama utatumia chai ambayo inatokana majani ya Annona reticulata kama vile ilivyo Annona muricata. Matopetope bwana inafanya vizuri mno, yaani kwa kisukari majani yake inafanya vizuri sana, ni kama vile mstafeli, ni jamii moja. Ingawa Annona reticulata ama matopetope hupenda sana baridi kuliko Annona muricata. Annona muricata ama mstafeli hupenda sana maeneo ya joto, maeneo ya joto kama Dar es Salaam, ya huota kwa kiasi kikubwa na ustawi vizuri sana. Lakini pia husaidia mfumo mmeng'enyo wa chakula majani yake, chai ambayo hutokana na majani yake, hata tunda lake inasaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa sababu inakambalishe kwa kiasi kikubwa, na pia ina vitamini C, yani ascorbic acid kwa kiasi kikubwa, hivyo hufaa sana kama chakula cha binadamu, lakini pia majani yake hufaa kama dawa ama tiba kamili. Yeah. Of course nafikiri umejifunza, umeona au umejua faida ambazo hutokana na majani ya Annona reticulata ama matopetope ambayo yenyewe hupenda sana kuota kwenye baridi. Na namna nzuri ya kutumia dozi hii, inatakiwa uchukue majani ya mmea wa matopetope vizuri kabisa, yaoshe vizuri kabisa kwa kutumia maji ya moto. Baada ya hapo, chemsha mfano gramu 500 kwenye lita 2 za maji, inaweza ikafaa. Kwa hivyo baada ya kuchemsha vizuri kabisa kama dakika 7 hivi, ipua, alafu uchuja vizuri, weka kwenye chupa ama thermos. Kwa hiyo tumia glasi moja kutwa mara mbili, usiweke chochote, angalau kwa wiki 2 ama mpaka pale utakapokaa vizuri. Hii itakusaidia sana. Hapo kama utahitaji majani yote mawili, yani ya matopetope Annona reticulata ama majani ya Annona muricata, yani mstafeli, basi tutafute Erastobe Food Product, tutakupatia kiasi ambacho unahitaji. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada, nafikiri umejifunza. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.